Wanaitwa sponsor. Ndio maana wanaongea. Unajua sasa mimi ukiniongea si mimi si wenyu na sitazikwa kwenyu. Sasa hiyo hainihusu hiyo. Mimi naitagwa Nesco na mimi nakwambiaga ukweli ili ya kwamba hiyo ukweli ikudunge, ili ya kwamba uende utubu dhambi na urudie Mungu na Jehova akusaidie. Kwa sababu nisipokuambia hivyo ni nani atakuja kukuambia? Na kanisani hiyo hautaambiwa, hautasomewa hiyo mstari ili ya kwamba sadaka isipungue. Lakini mimi nitakwambia ili ya kwamba ukisikia kunibariki utanibariki, ukisikia utanibariki si unakaa tu, si pesa ni yako. Na mimi ninahubiri hii kazi ya Mungu na ni bure, ninaenda. Kwa hivyo sasa inakuwaga hivyo, na Mungu ameweza kuokoa na kupeana neema hiyo kwa uwezo wa Mungu. Kwa hivyo ni vyema watu waweze kusoma neno na wajue neno linasema nini, na waweze kuelewa mapenzi ya Mungu na vile Mungu anavyonena katika neno lake. Watu waache kuweza kushika neno wakati wanaenda tu kanisani. Wakati umekaa tu kwa kazi yako, jaribu tu kusoma neno kidogo tu. Hiyo neno likusaidie, likuwe msaada kwa maisha yako, likuwe msaada kwa wajukuu wako, na Mungu ataweza kuonekana na ataweza kujidhihirisha. Msiwe kama watu wa hapa Mai Mahiu. Mai Mahiu nilienda kutembea, nikasikia watu wananitukana hapo kwa biashara tu na wananisengenya na ninasikia. Ninawaambia ninajua hivi vile mnasema hapo. Semeni, lakini wacheni nimalize niwaondokee nitoe kelele kwenyu. Na baada ya kumaliza mimi nilienda. Lakini niliwaambia hii habari njema ninawaletea na kelele hii ninawaletea inaweza kuwa kelele kwenyu mkiwa pale kwa ile kajeneza na kanyumba kako peke yako, na hautakuwa umepigiwa hiyo kelele, lakini speaker zitawekwa huko nje na watu watalia juu yako. Ukumbuke hiyo kitu. Kwa hivyo ni vyema mrudie Mungu. Nikawaambia msiende kule kwa ile mlima. Ile mlima iko na shida. Na ninataka mkuje hapa tutubu dhambi kwa sababu ya hapo juu mmejenga na hapo mahali ambapo mko. Watu walisema walikuwa na shughuli mingi wakikimbia kwenda kupika, kwenda kushughulikia tumbo zao na kushughulikia malazi yao, kwa sababu sasa watu waliongozwa na mambo ya duniani. Sasa watu wakikimbizana pale kukimbia katika nyumba zao ili ya kwamba wakakule na wakashibe na walale, Mungu aliwakuta kwenye hiyo usingizi. Mai Mahiu 86 people walikufia hapo na maji usiku saa 4 na dakika 27. Nilipata mpaka masaa saa 4 na 27. Mai Mahiu watu walikuwa wanaokolewa, walikuwa wanatolewa pale kwa maji, wengine wanatolewa kwa mchanga. Mpaka wa leo naendaga kuwatembelea hapo, nawaambia poleni sana. Saa zile ambapo sina muda, sina mambo mengi, napitaga hapo ninapeleka chakula mahali pale, kwa sababu niliweza kueleza mambo haya. Leo hiyo wananiambiaga ya kwamba isipokuwa ile biashara iko pale kwa soko yangu, pale kwa soko, mimi kwa nyumba hakuna kitu niliokoa. Nikamwambia Mungu atakutembelea, atakupa nafasi ya pili. Kama alipea Samsoni nafasi ya pili, je wewe si atakupea hiyo nafasi ya pili ukimrudia, ukiacha dhambi zako, ukiacha kukausha roho yako mbele za nabii wa Mungu, unasikiliza nabii wa Mungu. Lakini unakuta ya kwamba mtu hana nafasi ya nabii, hana nafasi ya mchungaji, hana nafasi ya Mungu, lakini ako na nafasi ya kuenda matanga, alipe fare 2000 na arudi na 2000 na aharibu 2000 kwa klabu yenye iko karibu na hiyo mji, akunywe arudi akiwa mlevi, la sasa akuje kusumbua watu. Ulevi ambapo ni wa umaskini. Sasa unakuta ya kwamba hiyo mambo inakusumbua sana. Unapata nafasi ya hiyo nafasi ya kukwenda katika matendo mabaya, lakini haupati nafasi ya Mungu. Unapata nafasi ya kwenda Kenyatta kutembelea mgonjwa, unafunga biashara, unaenda Kenyatta masaa 6 kutembelea huyo mgonjwa. Baadaye siku ya 2 anabebwa, anaingizwa kwa rumu ambapo anapulizwa dawa, sasa ni kusafirishwa kwa mchanga. Sasa je, unaweza pata nafasi ya Mungu? Unaweza pata nafasi Mungu akuokoe katika maisha yako? Mungu aweze kukuhurumia katika maisha yako. Usiangalie katika ufupi wangu wala udogo wangu, lakini Mungu akusaidie. Angalia vile ambavyo Mungu anavyokuweka, anavyokuhitaji na kule ambapo unaenda na kile ambacho unafanya katika mji wa Njiru kitakufaidi aje, na Jehova ataweza kujidhihirisha. Nitaongea habari ya mtu mmoja alitembea mji huu, na mtu huyu hakuwa na nia nzuri, na Mungu akaniambia ukifika hiyo mji uwaeleze na uwaambie ukweli. Huyo mtu alikuja akaajiri wasichana wawili na kijana mmoja, akawakombolea nyumba hapa. Ni mwanamke na kuna mjengo ambapo anaendelesha hapa, anajenga. Na huyu mwanamke yeye mwenyewe anafanyaga kazi, na ile kazi anafanya ni hii. Baada ya kuandika huyu mwanamke alikuja masaa ambapo ni ya usiku. Hapa nyuma kuna kauwanja kako hapa.